Mechi ya leo ilikuwa ngumu sana, labda tulikuwa tunacheza timu haija concede hata golo moja, wameshinda mechi zao watatu, na kwa hivyo pressure ilikuwa kwetu. Tuli concede kwanza, lakini kitu kizuri tulikuwa na utulivu. Baada ya kuconcede tukarudi mchezoni, lakini nataka kuwashukuru wachezaji wangu. Labda hii Fountain ni timu nzuri sana, wako fit, wanakimbia, wanaweza kupasi mpira. Kwa hivyo tumepata pointi 3, hiyo imeisha. Sasa tunaenda kuangalia ile ya mbele.
Game plan ilikuwaje? Nimeona unapata magoli kupitia set pieces.
Si ndio mi ilijua wale wa Fountain watafanya makosa, labda wanacheza mpira ya bidii, na kwa hivyo nikawaambia tukipate set piece tukuwe na utulivu tufunge magoli, na kwa hivyo plani yangu ilifanya, labda nilifanya mabadiliko, niliona Diana Munali na Daniela wakiwa vizuri sana, walikuwa wanakimbiza sana, kwa hivyo defense Kaseto kama mi nilifanya substitute hiyo huko mi nilijua tutafunga, labda tulikuwa tunafanya kwa mashambulizi kila siku kwa mazoezi.
Mwalimu, unahisi katika eneo la katikati bado kama kulionekana kumepelea, nini ambacho umekiona katika eneo la kati, lakini pia utakifanyia marekebisho katika michezo ambayo inafuata?
Unajua tuko na problem ya mchezaji moja Densa. Densa akirudi, unajua Densa ni all rounder, anaweza kucheza katikati, anaweza kucheza right back. Kwa hivyo hata mimi naangalia, nataka kufanya usajili nipate holding midfielder. Kwa hivyo unaona hii ligi ya mwaka hii ni ngumu sana, sio sawa sawa ya mwaka jana. Kila timu ilifanya usajili, walipata wachezaji wazuri. Kwa hivyo nikipata bado natafuta holding midfielder, nikipata na I beef the midfield.
So far umeshapata aina yako ya kucheza ndani ya Simba Queens?
Unajua sasa tulianza na bahati mbaya, tulipoteza ile mechi ya kwanza. Kwa hivyo tunataka tucheze mpira ya chini, lakini wachezaji wako na pressure sana. Labda tulikosa mechi ile ya kwanza, tena tulikuwa nyumbani. So, kwa hivyo sasa tunapata sasa nani confidence slowly slowly, sio kila kitu kinakuja mara moja. Lazima tufanye mazoezi, tubadilishe fasi mwenye tuko na mapungufu, alafu mechi ingine mmefurahi sana, labda tunafunga kila mechi, tunafunga mechi zote ine, kila mechi tunafunga. Kwa hivyo nitafanya mabadiliko madogo kwa defense, labda tuna concede sana.
Mwalimu, mmechukua pointi 3 muhimu katika uwanja wa nyumbani. Tuambie maandalizi ya michezo yenu inayofuata, hususan mnakwenda kucheza katika mechi ya ugenini.
Kwa ligi hii ya mwaka hii hamuna timu ndogo. Ukimaliza hii
Kwa nini umesema hivyo?
kila timu iko vizuri, labda wanajua nikichukua nani ligi naenda CECAFA, sio ya kucheza ukichukua unabaki Tanzania.
Ndio.
Si ndio naona Fountain Gate walikuwa hapa wiki mzima, labda wanajua hii ni mechi ngumu. So kwa hivyo amuna timu ndogo, ama unachezea nyumbani ama una uko ugeni. Sisi kama Simba Queen tunasema kila mechi ni cup final. And there is no bad win. Yeah.
Tukushukuru sana mwalimu.
Asante.
Mchezo mlikuwa mnauonaje? Hii ligi ya msimu huu pia mnaionaje?
Asante. Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama na pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi. Ligi ya msimu huu ni ngumu, nadhani mashabiki wote wanaona kila mechi, yani inakuwa sio kama ile ukiangalia kama sasa hivi hamna mtu aliofungwa 10, hamna aliofungwa 7, yani ukiona matokeo mtu amepata 2-1, 1-0, yani ni ligi ngumu ukiona hivyo, yani tunafurahi kwa sababu ligi ya wanawake kila siku inazidi kukua.
Opa, umeingia tena kwenye score sheet, umeshinda goli. Hebu tuambie, baada ya kupata ushindi huu umesaidia klabu yako kuweza kupata ushindi.
Nafurahi pia kwa sababu nimeisaidia klabu yangu kupata ushindi, lakini pia kama mshambuliaji inabidi ni kazi yangu ni kushinda. Kwa hiyo nikishinda nafurahi, naongeza juhudi kuendelea kila mechi nipate kushinda.
Unahisi ushindani upoje katika kuwania kiatu cha dhahabu?
Ushindani ni mkubwa, ukiangalia pale kama sasa hivi hatupishani magoli mengi, yani unakuta moja, mbili hivyo.
Na unaamini mwishoni unaweza kuja kuondoka na kile kiatu cha dhahabu?
Naamini nikipambana.
Hebu tuambie kama super captain wa timu ya Simba Queens, mnakutana na challenge ndani ya msimu huu, mchezo ambao mnashinda kwa ugumu kwelikweli. Nini ambacho unawaambia wachezaji wenzako mnapokwenda kucheza na timu?
Tunaambia tupambane tu kwa sababu wachezaji washaona kuanzia mechi ya kwanza, ya pili, hata tulivyokuja kucheza dabi wanaona ligi imebadilika. Kwa hiyo cha kuambia ni kupambana sana ili tupate matokeo.
Kama malengo ya wachezaji, mnatamani kuweza kurejea kile ambacho mmekifanya msimu uliopita?
Ya, malengo ya wachezaji ni kuchukua ubingwa.
Nyie kama wachezaji, mchezo ulikuwaje?
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza mechi salama kumaliza salama japokuwa pointi tatu zilikuwa sio za kwetu. Kuna changamoto zimetokea na ndio kwa sababu Simba amechukua pointi tatu. Kuna mistake ambazo sisi tumefanya kama wachezaji ndio kwa sababu Simba amepata hiyo point wakascore. Kwa hiyo na imani tumeona hii mechi jinsi ilivyokuwa, na imani tutajipanga kwa sababu ya mechi zingine zinazokuja mbele yetu.
Yes, maelekezo yalikuwa ni yapi hasa? Tunaona mchezo mliukamata, lakini mmefungwa kutokea kwenye mipira ya kutengwa. Maelekezo upande wenu yalikuwa yapi kupata ushindi siku ya leo?
Ndio kwa sababu nakwambia mistake ndogo ndogo zimetokea. Yaani kama hivyo ni mistake. Kwa hiyo tumeona sehemu ambapo wametuzidi wao ni kwenye hiyo mipira ya kutengwa. Kwa hiyo nahisi na makocha wameona hayo makosa, na hisi tukiingia kwenye uwanja wa mazoezi watayafanyia mazoezi na mechi inayofuata mbeleni nahisi hayo makosa yatajitokeza.
Mmepoteza mchezo leo, mlikuwa kwenye nafasi ya uongozi, bado mnaendelea kuongoza, lakini alama zinazidi kupungua. Pengine upande wenu wachezaji, hii inawavunja moyo au inawajenga zaidi?
Hapana, hizi katuvunja moyo, ndio inazidi kutupa motisha. Sisi tunazidi kupambana kwa sababu ubingwa tunauona kama ni wa kwetu. Kwa hiyo kama kupoteza mechi ya leo haijatu affect kwa kitu chochote. Kwa hiyo sisi tunarudi katika uwanja wa mazoezi, tunafanya mazoezi zile mistake ambazo tumezifanya. Kwa hiyo na nadhani mechi zinazofuata zote tutashinda. Ni mistake ndogo ndogo zimetokea leo. Kwa hiyo na imani mechi inayofuata hizi mistake zitakuwa zimeisha au tumepunguza baadhi ya mistake.
Kwa ari mlionayo, unaiona Fountain Gate ikienda kushiriki michuano ya CECAFA?
Ya, naiona kwenye mashindano ya CECAFA na ndo target ambayo tumejiwekea, na imani ubingwa wa kwetu na tunaenda kushiriki Fountain Princess au mashindano ya CECAFA. Asante.
Mmepoteza mchezo leo, mlikuwa kwenye nafasi ya uongozi, bado mnaendelea kuongoza, lakini alama zinazidi kupungua. Pengine upande wenu wachezaji, hii inawavunja moyo au inawajenga zaidi?
Hapana, hizi katuvunja moyo, ndio inazidi kutupa motisha. Sisi tunazidi kupambana kwa sababu ubingwa tunauona kama ni wa kwetu. Kwa hiyo kama kupoteza mechi ya leo haijatu affect kwa kitu chochote. Kwa hiyo sisi tunarudi katika uwanja wa mazoezi, tunafanya mazoezi zile mistake ambazo tumezifanya. Kwa hiyo na nadhani mechi zinazofuata zote tutashinda. Ni mistake ndogo ndogo zimetokea leo. Kwa hiyo na imani.